Yes, bana, another day, another time, bado tupo visiwani Zanzibar katika kuhakikisha Mtanzania na mwanachuo unafahamu kwamba Uni Award 2022 kama sio sasa lini kutimiza malengo katika kipaji chako. Na kulia kwangu ninaye madam, atajitambulisha ni nani na tutapiga naye story tuzungumze Zanzibar na vipaji inakuwaje. Karibu madam.
Asante. Kwa majina naitwa Musa Rashid Salum kutokea Chuo cha Utawala wa Umma IPA Zanzibar, na ni waziri wa mahusiano wa Chuo cha Utawala wa Umma Zanzibar.
Na madam, IPA katika vipaji kuhakikisha wanafunzi wanashiriki katika matamasha mbalimbali ya vipaji. Je, hapa IPA mnayo hiyo fursa ya kuwapa wanafunzi kushiriki katika vipaji?
Ndiyo, tunayo.
Mnayo.
Ndiyo.
Okay, Uni Awards leo tupo mjengoni IPA. Unatuambia nini katika wanafunzi wa IPA kushiriki katika tuzo za Uni Awards?
Uni Awards tunawaambia kwamba IPA tunavyo vipaji tofauti tofauti na tunayo knowledge, yani tunayo maarifa ya vipaji tofauti tofauti. Tukiangalia kwamba ndani ya chuoni kwetu, Chuo cha Utawala wa Umma, hatujajikita sana katika mambo ya utumishi wa umma, bali tumejikita na mambo ya utumishi wa umma pamoja na mambo mbalimbali. Tukiangalia kwamba ndani ya chuo chetu kuna vipaji vya mipira, kuna vipaji vya mafotografa, tuna vipaji vya waimba wasoma mashairi na vipaji mbalimbali. Kwa hiyo nina imani kwamba ndani ya chuoni kwetu tutatoa vipaji mbalimbali kwa ajili ya kwenda kushiriki Uni Awards.
Okay, katika kuhakikisha mambo yanakwenda kama yalivyopangwa, unaona nini changamoto inafikia mpaka kwa tathmini za haraka haraka kwamba Zanzibar kwenye vipaji kidogo hapo chini, yani kama labda changamoto nini, tamaduni labda za huku imekaje?
Kwamba changamoto za kwetu Zanzibar, ya kwanza ni utamaduni. Kwamba utamaduni wetu sisi tumejikita sana katika mambo ya kidini na kimila. Unakuta mtoto ana kipaji lakini ndani ya familia yake ama ndani ya tamaduni yake kwamba haimruhusu kufanya kile kitu. Unamkuta mtoto ana kipaji cha kuimba lakini akiangalia wazee wake wamebezi sana katika mambo ya dini, familia yake imebezi sana katika mambo ya mila. Kwa hiyo anajihisi kwamba nikifanya hichi kipaji wazee wangu watanikasirikia na hawatokuwa radhi na mimi. Kwa hiyo tunaona kwamba ndani ya Zanzibar au ndani ya kisiwa cha marashi ya karafuu kwamba tumejikita sana katika mambo ya utamaduni na kimila.
Okay, basi huo ni ujumbe kwa wazazi wote ambao wana wanafunzi ama wana watoto ambao wapo vyuoni mashuleni katika kuhakikisha vipaji vinakuwa. Wewe mzazi wa Zanzibari, huu ni ujumbe kwako. Usimkataze mtoto kukuza kipaji chake, kwa sababu siku hizi kipaji ni ajira. Ipo mifano hai mikubwa na mingi sana duniani, tunaona watu wana vipaji na vitu vinaendelea. Sasa madam, neno la kumalizia, tunaambia vipi wanaipa katika kushiriki Uni Awards?
Tunawaambia kwamba wakaribie, na hii ni ya kwao, kwa sababu Uni Award wamekuja kwao ni kwa ajili ya wanafunzi tu wanaosoma vyuo vikuu na sio kwa waliokuweko nje. Kwa hiyo nawaambia kwamba hii ni ya kwao na wajisikie huru na wajihisi kama wapo nyumbani. Na tunasema kwamba Uni Award kama sio sasa ni lini?
Okay, bana, Uni Awards kama sio sasa ni lini, lakini mchakato unaendelea na pale jinsi ya kujisajili basi ingia katika page zetu za Instagram alafu andika uniawards_tz, utakuta link ipo kwenye bio pale, utaiclick hiyo linki itakuelekeza moja kwa moja jinsi ya kujisajili. Langu jina naitwa Joka Baddest, Sultani wa Kizigua, a boy from Tanga, Tanganian boy, nipo ndani ya Zenji. Asante.